Me as a poet nimepeleka race sana ya hip hop far.
Yeah. Mm.
Sinaga beef na mahip hop na watu, but something happened last time. Tulikuwa na war fulani na wase wako fulani the other time.
Mm.
Na wa respect sana, nilisikia vibaya that tulikuwa na ng'ang'ania stage na nilikuwa na performance day fulani hapo, tukakuwa na scuffles na wase wako fulani.
Mm. Mm.
Na feel like hawa ni my legends.
Mm.
I should respect my elders.
Mm.
Wenye nilikosea on that particular day, nataka kwa hii ya Mwaf, first of all, nataka apologize on behalf of anybody else na feel nimekosea for the hip hop community.
Mm. Mm.
Na wa respect sana penye mko.
Hiyo ilikuwa hip hop at 50 ama?
Ilikuwa hip hop at 50. Kuna event ilifanyika pale Alliance Francaise, tulikuwa nataka ku bring back the vibe, the psyche of the old hip hop.
Mm. Mm.
Yeah, yeah.
And then nikafika hapo nikapata it's not what I had expected.
Mm.
Mm, mm.
And nilifeel vibaya to see how the image of how hip hop inakuwa conveyed.
Mm. Yeah.
Mm.
Hip hop is a peaceful and rap and poetry.
Mm. Yeah.
Ni za ku bring unity, ni za ku bring peace. Sidhani kama tunaweza faa kuwa tunapigania platforms, tunapigania nini.
Mm.
Ndio nifike penye nimefika, I looked up to people that I know that when you wameshape hii path ya scene tumefika saizi.
Yeah. Yeah.